Jina la Yesu, hicho kitovu na kikata cha kitovu cha kwenu na kitoa kwa maisha yako, na kata hicho kitovu, na kikata leo hicho kitovu kwa jina la Yesu, na kata hicho kitovu, hicho kitovu cha kwenu, hicho kitovu cha kwenu, hicho kitovu mimi nakata hicho kitovu katika jina la Yesu, hicho kitovu kwa jina la Yesu, hicho kitovu mimi nakata in the mighty name of Jesus, kitovu cha kwenu katika jina la Yesu, hicho kitovu, hicho kitovu, hicho kitovu cha kwenu nyumbani katika jina la Yesu, mimi nakitenga in the mighty name of Jesus Christ, na kutenga na hicho kitovu, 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 hicho kitovu cha kwenu in Jesus mighty name, na kutenga nacho kuanzia sasa and forever. Kitovu hicho, hicho kitovu cha mateso, kitovu cha mahangaiko, kitovu hicho na kutenga nacho kwa jina la Yesu Baba. Oh, kwa jina la Yesu. In Jesus mighty name, kwa jina la Yesu, hicho kitovu cha kwenu na kutenga nacho in Jesus mighty name, na ikata vipande vipande kitovu hicho, hicho kitovu, hicho kitovu, hicho kitovu, hicho kitovu, hicho kitovu, hicho kitovu, hicho kitovu kikatike, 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 kikatwe, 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 na ikata, na kikata vipande, na kikata, na kata, na kata hicho kitovu, na ikata, na kikata leo, na kitenganisha na your family in Jesus mighty name. Kwa kitovu kikatike, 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 kikatike hicho kitovu kwa jina la Yesu. Naikata hicho kitovu katika jina la Yesu, naikata forever in Jesus mighty name. Hicho kitovu cha nyumbani, kitovu cha mateso, kitovu cha mahangaiko, hicho kitovu leo nakikata leo, kikatike. No communication, hakuna communication na jambo la familia katika jina la Yesu. No communication. Nakata hicho kitovu kikatike, kikatwe leo na Bwana. Bwana kikate, kikatwe leo, kikatwe leo hicho kitovu cha damu, hicho kitovu cha damu, hicho kitovu cha damu, hicho kitovu cha damu na kikata. No communication, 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 no communication. Na kitenga leo kwa nyumba yako right now, kikatwe, kikatwe. Communication ya kitovu na kikata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, hakuna communication. Nakata hicho kitovu, mimi nakikata leo kwa jina la Yesu Kristo. Hicho kitovu kikatike, no communication in Jesus mighty name. Kitabu cha mateso na mahangaiko katika jina la Yesu Kristo. Nakata hicho kitovu, kitovu na kutenga na kitovu cha kwenu na kikata leo hicho kitovu cha mateso, hicho kitovu cha mahangaiko, hicho kitovu cha ufukara, hicho kitovu cha magonjwa, hicho kitovu cha kudharauliwa, hicho kitovu cha kutokuinuka na kutenga na hicho kitovu cha kwenu kwa jina la Yesu. Operation ifanyike kwa maisha yako, utenganishwe na hiyo kitovu cha hiyo damu ya kwenu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kutenga na hiyo kitovu, na kutenga na hiyo kitovu in Jesus mighty name, kikatike, kivunjike moja baada ya nyingine katika jina la Yesu, na kutenga na hicho kitovu katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, na kutenga na kitovu ya watu wa kwenu, kitovu cha shida, kitovu cha laana, kitovu cha misambua, kitovu hicho katika jina la Yesu, na kutenga nacho right now in the mighty name of Jesus. Nikitangaza hakuna kitovu cha shida, Kwa jina la Yesu na kutenga na mauti za mapema kwa jina la Yesu. Hicho kitovu cha kwenu right now na kutenga nacho katika jina la Yesu, na kutenga na hicho kitovu right now in Jesus mighty name, katika jina la Yesu Kristo na kutenganisha leo na kitovu hicho cha mateso, cha mahangaiko. No communication again katika jina la Yesu, no communication again in Jesus mighty name, no communication in your life katika jina la Yesu, no communication katika jina la Yesu. Na kutenga na hicho kitovu cha kwenu katika jina la Yesu. Right now, hiyo kitovu ikatike, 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 hicho kitovu kikatike, kikatike, kitovu cha watu wenu cha mashida, kitovu cha mateso katika jina la Yesu kikatike, kikatwe na kikata leo hicho na kikata kwa mamlaka ya jina la Yesu, kikatike hicho kitovu, hicho kitovu na kikata in Jesus mighty name, na kikata, na kikata, na kikata, na kikata katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika mwachie, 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 toka kwa maisha yake, mwachie, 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 mwachie. I see you, nimesha kuona, nimesha kuona, nimekuona mahali ulipo. I see you, nimekuona, nimekuona wewe. Mwachie, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Nimekuona leo kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. I see you, nimekuona. Achia maisha yake, achia hiyo maisha yake, lazima uachie, achia hiyo maisha yake right now. Na kung'oa leo, toka kwa maisha yake, achia maisha yake, achia hiyo maisha yake, lazima uiachie maisha yake, achie, toka, toka kwa maisha yake, toka kwa maisha yake, achia maisha yake. I command you, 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 I command you. Lazima uachie maisha yake, achia hiyo maisha yake kwa jina la Yesu. Hiyo masisa yenye uliyompatia leo naitoa, toka, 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 toka. Viumbe vyote vinakutukuza wewe Mesia, viumbe vyote.
Hicho kitovu kikatike, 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 hicho kitovu kikatike cha watu wenu, kitovu cha baba yako, kitovu cha mama yako, kitovu cha watu wenu, na kitenga leo hiyo communication, no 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 communication. Hakuna mawasiliano, no mawasiliano tena. Baba. Nisaidie anointing. Hicho kitovu zinakatika. Naomba mtu anishike hiyo kitovu chako. Shika hiyo. Nishike mkono. Shika hiyo, shika hiyo kitovu. Fire! Nakata hiyo kitovu. Nakata hiyo kitovu. Nakata hiyo kitovu ya hiyo familia. Nakata hiyo kitovu cha hiyo jamii. Nakata hiyo kitovu cha hiyo familia. Nakata hiyo kitovu cha hiyo familia katika jina la Yesu. Hicho kitovu nakiondoa leo katika juu ya maisha yako. No communication. Haitaona ndoa yako, haitaona maisha yako, haitaona roho yako, haitaona nafsi yako. Hakuna communication kwa hiyo kitovu tena, na kutenga sasa na hata milele. In Jesus mighty name. Ikatike, ikatike, hakuna kubakisha. Ikatike, shika hii tumbo, shika tumbo, ikatike hiyo kitovu cha hiyo family kinakatika. No communication anymore, no communication, no communication, no communication, no communication. Tunakutenga na hicho kitovu, tunatenga, tunatenga. Kila mtu ainue mikono, lift your hand before God. Tunatenga hiyo hiyo, tunatenga, tunatenga hicho kitovu katika jina la Yesu, na watenganisha leo, today and forever, in Jesus mighty name. Hakuna mawasiliano na watu wenu, hakuna mawasiliano na madhabahu za kwenu, hakuna mawasiliano na baba yenu, hakuna mawasiliano na nyanya yenu, hakuna mawasiliano na shangazi yako, hakuna mawasiliano na baba yenu, hakuna mawasiliano na watu wa kwenu. Na kata leo, no mawasiliano kwa hiyo kitovu, hakuna mawasiliano tena and forever.
Hicho kitovu, nakata hicho kitovu katika jina la Yesu. Mimi nakutenga leo in the mighty name of Jesus. No communication, no communication, no communication, no communication again in Jesus mighty name. Achilia watu wenu wakuachilie leo. Nyanya yako huyo nyanya, katika jina la Yesu, na kutenganisha na yeye, na kutenga na yeye, na kutenga na kitovu chake, kitovu cha huyo nyanya, kitovu cha huyo babu, na kutenga nacho today in the mighty name of Jesus. Na kutenga, kikatwe hicho kitovu, kikatwe hicho, kikatwe, kikatwe hicho kitovu, kikatike leo, kikatike leo, hicho kitovu kikatike leo in the mighty name of Jesus. Na kikata hicho kitovu kikatike, kitovu cha nyanya yako. No communication, no communication, no communication in Jesus mighty name. Kila vitu vinatoka kwake vikija kwako havitapata njia tena, havitapata njia. Venye vinatoka kwa babu, venye vinatoka kwa nyanya, vikija kwako havitakuja tena. Nakata, nakata hicho kitovu, kikatike, kikatike kwa jina la Yesu, kikatike hicho kitovu, kikatike in Jesus mighty name, kikatike hicho kitovu na kikata leo by fire, by force, na ikata leo by fire, by force, na ikata leo by fire, by force, kikatike in Jesus mighty name, kwa jina la Yesu, na kikata, na kikata kuanzia today, no communication. Hakuna communication kati yako na wao, hakuna communication kati yao na shangazi zao, hakuna communication kati yako na wajomba wako. No communication again in Jesus mighty name. Katika jina la Yesu Kristo, I set you free in Jesus mighty name. Katika jina la Yesu natangaza no communication kwa jina la Yesu, no communication in the mighty name of Jesus, no communication in the mighty no communication. Saidieni mtoto. Katika jina la Yesu, I declare today there is no communication. Nakata hicho kitovu katika jina la Yesu Kristo. Nakata hicho kitovu kwa mamlaka ya damu ya Yesu, in the mighty name of Jesus. Na kitenga kitovu cha kwenu, kitovu cha ukoo, kitovu cha kina nyanya, kitovu cha kina babu, kitovu cha kina baba, kitovu cha kina mama, na kutenga nacho in the name of Jesus. Na kutenga today, na kikata hicho kitovu kikatike kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na kutenganisha leo. No communication, hakuna communication katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu, katika ndani ya anga hii, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Oh. Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe. Oh, usifiwe Bwana.
Bwana Yesu sifiwe. Bwana Yesu
Usifiwe Bwana.
sifiwe, Yesu
Usifiwe Bwana.
sifiwe Bwana,
Usifiwe Bwana.
sifiwe Bwana, sifiwe Bwana,
Usifiwe Bwana Yesu. Usifiwe Bwana.
sifiwe Bwana,
Usifiwe Bwana Yesu.
sifiwe Bwana.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya watoto. Ni watoto kwa hii madhabahu. Katika jina la Yesu Kristo ninatangaza vitovu za kina mama zao na vitovu vya kina wajomba na mababu hazitawafuata katika jina la Yesu. Kuna wengine babu zao hawakusoma, ninatangaza hawa watasoma katika jina la Yesu. Ninatangaza baraka juu ya watoto na watangazia maisha marefu, wakafanikiwe kimasomo, wakafanikiwe katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, wafanikiwe wanakwenda kusoma, wafanikiwe katika jina la Yesu, wafanikiwe kimasomo in the mighty name of Jesus, wafanikiwe kimasomo katika jina la Yesu Kristo. Ninapoombea majira kama haya, wakalindwa na damu ya Yesu Kristo in the mighty name of Jesus. Ninawabariki na masomo ya juu sana, wakapite mitihani, wakafanikiwe shuleni. Kila nguvu ya giza inapowafuata ikutane na moto wa damu ya Yesu. Ninawabariki katika jina la Yesu na mkalindwe na damu ya dhamana in Jesus mighty name. Piga Yesu makofi mazuri. In Jesus mighty name. Nataka tumtolee Mungu sadaka zetu.